Itakuwa ni aibu sana tumekusanyika hapa siku zote, Jumapili umekuwa hapa, lakini siku ya mwisho, kwa sababu ulikuwa kanisani ndio, lakini ulikuwa ni msherati, ulikuwa kanisani ndio, lakini ulikuwa ni mfitini, ulikuwa kanisani ndio, lakini ulikuwa ni mlevi, ulikuwa kanisani ndio, lakini ulikuwa ni mtu wa mafarakano mengi. Siku ya mwisho unajipata kwenye yale magugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata maandiko yanasema kwamba siku ya mwisho kuna wale ambao watasema kwamba Bwana, Bwana, sisi tulikuita, tulitoa hata mapepo, tulitumika sana katika madhabahu yako, lakini iwe vipi leo hatuonani hapa? Iwe vipi sisi tunaenda katika ng'ambo ile? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la leo sio la kukufurahisha kwa sana, lakini ni la kukupa changamoto, ili wakati ambapo unaendelea kumtumikia Bwana ujiulize, wewe uko sehemu gani? Je, wewe ni magugu katika nyumba ya Bwana ama wewe ni ngano? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni magugu ndani ya nyumba ya Bwana ama wewe ni ngano? Wewe ni wale ambao tupo kanisani ndio, lakini umekubali hii mbegu ama haya magugu yapandwe ndani yako, umemruhusu yule mwovu shetani aingie ndani yako, apande yale magugu ya ulevi ndani yako, akutoe katika wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hii ya mwisho itakapofika, wewe utakuwa ni magugu ama wewe utakuwa ni ngano? Utakuwa katika sehemu gani? Na vitu hivi, haya magugu ndiyo ambaye yanatuzuia hata wakati ambapo tunaenda mbele zake Mwenyezi Mungu, bado unakuta kwamba maombi yetu hayajibiwi, maombi yetu hayana ule upendo, kwa sababu ndio umeshikilia wokovu katika mkono mmoja, lakini katika mkono huu mwingine wa pili umeshikilia dhambi. Mkono wa kwanza ni Bwana Yesu asifiwe, lakini mkono huu mwingine ni chuki na fitina na uadui na kugombana na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika sehemu ambapo unaishi, ukienda pale watu wakiulizwa kama huyu mtu ameokoka, wanacheka, wanasema hakuna wokovu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kutangaza ndio tunatangaza na tunaimba vizuri, tuna sauti nzuri, tunaingia kanisani, tunafika mapema, lakini ndani yetu mchana wa leo nakuuliza, wewe ni magugu ama wewe ni ngano? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mmoja Isaia akatumwa kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Hezekia, akaenda akamwambia kwamba siku zako za kuishi hapa duniani zimefika. Lakini Hezekia akawa analia sana, akageukia ukuta, akamwambia Bwana, kumbuka yale ambayo niliyatenda. Akamwambia Bwana, kumbuka yote ambayo nimeyatenda katika safari yangu ya kutembea na wewe. Lakini Bwana akayakumbuka yote na akamwambia kwamba nimebadilisha mawazo yangu, nimekuongeza miaka 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo wewe kunacho kitu ambacho unaweza ukamkumbusha, ama haya magugu yamechukua nafasi ya vitu ambavyo ungesimamisha mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafika muda kama huo ambapo unahitaji kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu, umwambie Bwana, ndiyo haya yananitokea, lakini kumbuka yale ambayo niliyafanya, kumbuka jinsi ambavyo nilikutumikia pale chemichemi. Lakini wakati ambapo unamkumbusha Bwana yale magugu bado yanakuvuta nyuma. Ulikuwa unatumika lakini ulikuwa unapita njia hii, ulikuwa unatumika lakini ulikuwa unapita huko. Yale magugu yanakuzuia hata wewe unakosa zile nguvu za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakuombea mchana wa leo, haya magugu hayatakuombewa katika jina la Yesu, hayatakuzuia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini habari njema, Isaya 1:18. Isaya 1:18 kama sijakosea. Maandiko yanasema kwamba haya njooni tusemezane. Isaya 1:18 kama haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba haya njooni tusemezane, hata kama shetani amepanda magugu ndani yako, hata kama magugu ya usherati yamejaa ndani yako, hata kama magugu ya ulevi yamejaa ndani yako, hata kama magugu ya fitina, wizi na husda na roho mbaya yamejaa ndani yako, anasema kwamba njooni basi tusemezane. Na anasema kwamba zijapokuwa dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Mungu bado ni mwingi sana kwetu. Haijalishi ni yapi ambayo mpendwa bado unayapitia katika ndani yako, haijalishi ni magugu gani ambayo unajaribu kusema kwamba haya yalipandwa ndani yangu, najaribu kuyaacha siwezi, lakini maandiko yanasema kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, anasema njooni tusemezane. Mchana wa leo niko hapa nikwambie kwamba kunaye Mungu ambaye anaweza kang'oa hayo magugu ndani yako. Kunaye Mungu ambaye anaweza kukutembeza katika njia ya sawa. Haijalishi magugu ya aina gani ambayo umepandwa ndani yako, lakini kunaye Mungu ambaye anaweza akayang'oa. Kunaye Mungu ambaye anaweza akakuondolea hayo magugu ukawa katika Upande huu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchana wa leo nakuja nikwambie kwamba kunaye Mungu na kunayo neema katika madhabahu haya. Haijalishi magugu ambayo yamekuwa yakikutatiza, magugu ambayo yanasimama mbele yako na wokovu wako, magugu ambayo yanasimama katikati yako na Mungu unayemwabudu. Lakini mchana wa leo anasema haya, njooni tusemezane, yajapokuwa mekundu sana, yajapokuwa yamekolea sana, yajapokuwa naona yamekuzuia kwa sana, lakini kunaye Mungu ambaye anaweza mambo yote. Kunaye Mungu ambaye anaweza mambo yote. Shetani anaweza akayatumia kukuangamiza, anaweza akaweka ndani yako hayo magugu ili akutoe katika wema wa Bwana, lakini kunaye Mungu ambaye ni mwaminifu sana. Kunaye Mungu ambaye alimwaga damu yake msalabani pale Kalvari, na hiyo damu bado ni mbichi, inaweza ikakuokoa, inaweza ikakuosha, ikakutoa kwa hayo magugu. Mchana wa leo, mtu wa Mungu, nimekuja nikwambie, ndio neno la Mungu ni kama upanga, linakata na kabisa, unasikia limekukata. Lakini Isaya anasema kwamba nikaona kaa la moto limetolewa katika madhabahu, likaja likanichoma katika midomo yangu, ili niweze kutembea katika njia ya sawa. Kumaanisha ilikuwa ni neno ambalo lilikuwa ni kali. Na pia mchana wa leo wewe unasema kwamba ndio haya magugu ni makali sana, siwezi hata nikazungumza nikamwambia mtu ninachokipitia kinachonizuia kuingia katika wema wa Bwana kikamilifu. Lakini mchana leo, mtu wa Mungu, nakuja nikwambie kwamba kunayo damu ilimwagika msalabani, kunazo nguvu katika msalaba, kunazo nguvu katika msalaba. Kunaye Mungu ambaye ana nguvu, ambaye anaweza akang'oa yale magugu. Kunaye Mungu ambaye ana nguvu anayeweza kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Nataka tuende mbele zake Mwenyezi Mungu ukamwambie Bwana, ndiyo mimi sitaki kuwa katika sehemu ya magugu. Ndio una nguvu za kuondolea yale magugu katika jina la Yesu mchana wa leo. Twende tu mbele zake Mwenyezi Mungu, inua tu mikono yako, mwambie Bwana mchana wa leo asante kwa neno lako. Mwambie mchana wa leo Bwana asante kwa neno lako. Asante kwa kunikumbusha ya kwamba kuna ngano na magugu. Asante kwa kunikumbusha ya kwamba yule mwovu shetani aliingia akapanda yale magugu. Baba, tunayang'oa haya magugu yote katika jina la Yesu. Tunayang'oa magugu haya yote katika jina la Yesu. Magugu ambayo yanasimama katikati yako na wokovu wako, mchana wa leo nenda ukayakemee. Mchana wa leo nenda ukayakemee. Inua tu mikono yako juu, nenda tu mbele zako Mwenyezi Mungu, mwambie siku ya leo Baba, hata tunapoingia katika ibada hii, Baba Bwana, siku ya leo naomba ukaweze kuniondolea magugu yote. Huenda kukawa kuna magugu ambayo yanakutatiza, magugu ambayo yanakusogeza mbali na Mungu wako, magugu ambayo yanakutoa katika wema wa Bwana. Nenda tu mbele zake Mwenyezi Mungu, nenda tu mbele zake Mwenyezi Mungu, ukaliombea hata kanisa la Bwana, haya magugu yakaweze kuondoka. Yesu akaondoka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mchana wa leo tunakushukuru, asante kwa sababu ya neno lako. Unasema katika kitabu cha Isaya kwamba neno lako likitumwa haliwezi likakurudia bure, lazima litimize kile ambacho kimetumwa kutekeleza. Mchana wa leo Baba, watu wako wamesikia neno lako. Mchana wa leo Baba, watu wako wameinua mikono yao. Kama kuna magugu ambayo yanawasumbua katikati yao, kama kuna magugu ambayo yamepandwa na yule mwovu, Baba, mchana wa leo tunaomba katika jina la Yesu, kwa nguvu iliyoko pale msalabani, hayo magugu yote tunayang'oa, hayo magugu yote tunayang'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enda tu mbele zake Mwenyezi Mungu, enda tu mbele zake, mwambie Bwana akakusaidie mchana wa leo, mwambie Bwana akakusaidie vyote ambavyo vimewekwa pale ambavyo sio za kiungu, roho zote ambazo zimepandwa ndani yako ambazo zinatumika na shetani kukuangamiza na kukumaliza, siku ya leo na mchana wa leo tunazikemea katika jina la Yesu, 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 tunazikemea katika jina la Yesu. Kunayo nguvu katika madhabahu ya Bwana, kunayo nguvu katika madhabahu ya Bwana ambayo inaweza ikang'oa magugu yote. Watu wa Mungu ambao walikuwa wanatumika Bwana katika madhabahu ya Bwana, shetani akaingia ndani yao akapanda magugu ambayo sio ya sawa, magugu ambayo yaliwatoa katika wema wa Bwana, magugu ambayo yaliwatoa katika uwepo wa Bwana. Mchana wa leo tunakemea. Inua tu mikono yako, funga tu macho yako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, sema tu mchana wa leo, mchana wa leo, magugu yote ambayo yamepandwa, magugu yote ambayo yamepandwa katika kanisa la Bwana, katika kanisa la Bwana, tunayakemea katika jina la Yesu na kuyang'oa, tunayakemea katika jina la Yesu na kuyang'oa. Nenda mbele zake Mwenyezi Mungu kaanze kuyakemea yote, ukiyang'oa magugu katika kanisa la Bwana, magugu katika kanisa la Bwana yote yakaondoke, ikabaki ngano. Bwana akatusaidia, akatupatie neema yake katika kuendelea kutumika, katika kuendelea kutumika. Asante Bwana, hakuna kama wewe na Na kulinua jina lako kuu takatifu. Bwana, mchana wa leo watu wako katika nyumba hii, kama kunazo mbegu ambazo shetani anapangia kupanda ndani yao, magugu yote ile yote kuwatoa katika wema wa Bwana, huyo shetani tunamfunga katika jina la Yesu, tukisema kwamba hana uwezo katika watu hawa, hana uwezo katika watu hawa, hana uwezo katika watu hawa. Inua tu mikono yako Baba, katika jina la Yesu mtakatifu ishiye milele. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa neno lako mchana wa leo, asante kwa neno lako mchana wa leo. Wasema neno hili likitumwa lazima litekeleze kile ambacho limetumwa kutekeleza. Baba, mchana wa leo naombea watu hawa, neno lako likamee kwa wingi ndani yao, mbegu yako ya kiungu ya utakatifu ikamee kwa wingi ndani yao Baba, magugu yasipate nafasi ndani yao, magugu yasipate nafasi ndani yao. Na kama kuna pando la mwovu shetani, kama kuna magugu ambayo amepandwa ndani yao Baba, mchana wa leo nayang'oa katika jina la Yesu, nayang'oa katika jina la Yesu, nayang'oa katika jina la Yesu. Yote yakaishe nguvu na yakang'oke Baba, yakanyauke katika jina la Yesu, yakaondoke katika maisha ya watu wa Mungu, yakaondoke katika safari ya wokovu ya watu wa Mungu. Baba, watu wako wakasimame imara, asije wakakusanywa pamoja na magugu wakachomwe. Baba, kwa neema zako, kwa fadhili zako Baba, na kwa damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, Baba, ukatetee watu hawa, ukawatetee watu hawa. Shetani asije akapata nafasi katika maisha yao, mbegu za shetani zisije zikapata nafasi katika maisha yao, tukizikemea katika jina la Yesu. Mchana wa leo Baba, afunika watu na damu yako Baba, ukazidi kuwabariki, ukazidi kuwatetea, mbegu zote na mapando yote ya mwovu shetani yakang'oke katika jina la Yesu, wakasimame katika upande wa ngano. Siku ya mwisho itakapofika Baba, wakawe katika njia salama. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen, amen, amen. Asante, Bwana abariki. Kuna wimbo unasema kwamba nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Nainua macho yangu nitazame. Praise and worship.
Milimani,
Msaada wangu
watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi?